Karibu tena ndugu mtazamaji wa TzSpy TV, ni siku nyingine, siku ya Jumatano tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2022, na kusogezea tena vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza kama kawaida na gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa namba 3, kuna habari inasema DPP yafuta kesi 5 za ugaidi Kisutu. Habari kubwa nyingine inasema kilio cha Watanzania waliokwama Ukraini, wasema hali ni mbaya mtaani, wachagua kujifungia kuliko kuondoka, wanafunzi wadai kubaguliwa mpakani. Bali na hii zaidi unaipata kwenye kurasa namba 8 ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba shahidi aeleza alivyokuta mwili wa Aneti, ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Mwananchi, unaweza kuipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Marwa sasa kuwekewa fuvu la bandia. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Mwananchi ni kuhusu mafuta. Bei ya petroli na dizeli yazidi kupaa nchini. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Mwananchi Tanzania. Ni shilingi 59.65 ongezeko la bei ya jumla ya petroli kwa kila lita moja kuanzia leo, na shilingi 82.67 ni punguzo ya bei ya mafuta ya taa. Habari zaidi unaipata kama kawaida kwenye kurasa namba 2 ya gazeti lako hili la Mwananchi. Kisha habari nyingine na gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti, habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema Geita Gold watacheza na Yanga siku ya Jumapili saa 10 jioni uwanja wa CCM Kirumba. Bali inasema kwamba mabao 6 ya Saido yamefungwa katika viwanja vitano nje na kufunga pia. Kocha amesema Saido habatishi, mastaa wa komaa na mzuka wa ubingwa. Habari ni kwenye gazeti la Mwanaspoti kurasa zake za ndani, unaipata taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Bwire amesema simu 9 magrupu 286 ya WhatsApp. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mfaume na Mwakinyo iko hivi, ni kwenye ukurasa namba 3 kuna hii habari kiundani zaidi. Striker wa Kagera ambaye ni Bangala Mtu, habari pia ya Bangala Mtu unaipata kwenye hii kurasa namba 3 ya gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni kuhusu mechi ya Liverpool dhidi ya Norwich ambayo itacheza siku ya Jumatano, siku ya leo saa 5:15 usiku. Habari nyingine inasema kwamba wenye ligi wametua na moto, Try Again ataja mechi za kimkakati Msimbazi, ambayo Simba itakuja icheze na Biashara. Habari zaidi unaipata kushika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine kuhusu ligi kuu ya bara siku ya leo Jumatano itacheza Prison na Mtibwa Sugar saa 10 jioni uwanja wa Sokoine. Ukishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru na ukweli daima. Habari ya kwanza inasema waziri aeleza heshima aliyopewa Rais Samia Falme za Kiarabu, ni kwenye kurasa namba 5 unapata hii habari ya waziri akielezea Rais Samia heshima aliyopewa Falme za Kiarabu. Habari nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi aipongeza EU kuiunga mkono Zanzibar, ni kwenye kurasa namba 3 utapata habari ya Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi alivyoipongeza EU kuiunga mkono Zanzibar. Habari nyingine inasema kwamba mwanafunzi apewa ujauzito akidaiwa kubakwa na mganga, ni kwenye kurasa namba 5 wa gazeti la Kweli la Uhuru, kweli daima, utaipata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Rais Samia ang'aa tena, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la Kweli la Uhuru, kweli daima, utaipata habari zaidi. Inaendelea kwa kusema sasa ni wakati wa Tanzania kuchukua hatua. Rais Samia Suluhu Hassan ameweka dira ya kimkakati yenye matarajio ya mbele kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Habari hii kama nilivyokuambia ni kwenye ukurasa namba 2, utaipata kiundani uisome. Habari inasema kwamba Bashungwa ni kama mafanikio siku 365, ni kwenye kurasa namba 2 pia unaipata hii habari. Habari nyingine inasema kwamba kibano cha hawezi wa bodaboda. Ni kwenye ukurasa namba 3 kuna habari Kuhusu hichi kibano kinachokuja kwa wawezi wa bodaboda. Habari picha pembeni hapa ni Dubai Expo 2020. Unaona hili ghorofa la Dubai likiwa linawaka rangi ya bendera ya Tanzania. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inasema IGP Sirro atangaza kibano kwa wahalifu, ni kwenye ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema kwamba Simiyu kuingiza bilioni 300 kwenye uchumi kupitia pamba, ni kwenye ukurasa namba 3. Habari nyingine inasema kwamba Afrika yahangaikia kuwasaidia raia walioko wa raia wao kuondoka huko Ukraine, ni kwenye ukurasa namba 19 utaipatia habari kiundani zaidi. Urusi yasusiwa pombe Marekani ni kwa kuendelea kuitwanga vikali Ukraine. Baa zaondoa pombe za vodka, zabuni kinywaji kingine. Wanafunzi wa Afrika walia kubaguliwa, ni kwenye ukurasa namba 4 unaipata hii habari vizuri kwenye gazeti lako la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine inasema kwamba kituo cha kupambana na ugaidi chazinduliwa Dar, ni kwenye ukurasa namba 4 unaipata hii habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba serikali kuanika miradi ya Samia, pia ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti la kweli la Majira, gazeti huru la kila siku, unaweza kuipata hii habari kiundani zaidi. Kishika gazeti lingine, hii ni gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza inasema TAMISEMI imesema yataka DD kumaliza kero matundu vioo. Habari zaidi ni kwenye kurasa namba 4 ya gazeti ya kweli la Nipashe mwanga wa jamii, unaipata habari kiundani zaidi. Habari ya michezo inasema kwamba Laporta amesema Dembele tabaki Barcelona, ni kwenye kurasa namba 21 kwenye gazeti la kweli la Nipashe utapata hii habari ya michezo kiundani zaidi. Habari nyingine inasema serikali ilivyoshtuka bei mpya ya mafuta, kama isingepunguza tozo ya shilingi 100 ingekuwa maumivu na bei mpya zingepanda kiduchu. Ni kwenye ukurasa namba 2 unapata maelezo kiundani zaidi. Habari nyingine inasema bwana, ukurasa namba 2 kuna kesi 50 za ugaidi na uhujumu uchumi zimeiva. Ni kwenye ukurasa namba 2 unapata habari kiundani zaidi. Na kwenye ukurasa namba 3 kuna habari inasema ujenzi wa shule ya mfano wasuasua. Habari nyingine ni kwenye ukurasa namba 5 inasema kwamba wamwangukia Samia mgogoro wa ardhi na JWTZ. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii inasema kwamba kisu na tofali vyatajwa kesi ya mauaji ya dada bilionea Msuya. Ni kwenye ukurasa namba 3 unapata taarifa kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watumishi watatu wa afya kotini madai ya rushwa, ni kwenye kurasa namba 2 unapata habari kiundani zaidi. Habari nyingine ya michezo kwenye gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii inasema kwamba hesabu za ubingwa za mtesa Nabi, ni kwenye kurasa namba 24 unaipata hii habari kiundani ujue hizi hesabu gani zimemtesa Nabi. Nikishika gazeti lako lingine ni gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza inasema kwamba mapinduzi ya teknolojia ya Nokia nchini, serikali yaipanga kwa kujenga vyuo vya sayansi kila kona. Ujenzi wa chuo cha teknolojia Dodoma wafikia asilimia 38 kukamilika Disemba mwaka huu. Kitakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 1500 kuanza na 600 mwakani. Kingine kujengwa Arusha pamoja na kituo cha umahiri nishati jadidifu DIT, na DA nayo yatengewa bilioni 39 kujenga kituo cha umahiri kwenye TEHAMA. Habari zote hizi unazipata kiundani kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba watuhumiwa 12 wa ugaidi waachiwa huru huko Kisutu, ni kwenye kurasa namba 4. Hii habari unaisoma kiundani ndani ya gazeti lako hili. Habari nyingine inasema kwamba SADC yaishukuru Tanzania kukabili kuwa kituo kupambana na ugaidi, pia ni kwenye kurasa namba 4. Hii habari utaisoma kiundani ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba halmashauri zatakiwa kujipanga utoa wa habari kwa umma. Habari zaidi pia ni ndani ya kurasa za ndani za gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Kishika gazeti la mwisho nililopata siku ya leo ni gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba EWURA yatangaza bei mpya ya mafuta, ni kwenye kurasa namba 2 unaipata Habari kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mwaka mmoja Ikulu, Rais Samia avunja rekodi ya mageuzi. Bashungwa ni kama mafanikio rukuki, sekta ya afya na elimu zapewa mabilioni, miradi zaidi kutekelezwa Machi mpaka Juni 2022. Taarifa zaidi ni kwenye kurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Tanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba IGP Sirro aagiza msako kwa wahalifu da. Aonya ni kwenye kurasa namba 4 unapata hii habari kuhusu IGP Sirro kuagiza msako kwa wahalifu da. Habari kubwa nyingine inasema kwamba EU yapeleka neema Zanzibar, Dr. Mwinyi asema ni kwenye kurasa namba 4. Pia unapata hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mawaziri kueleza mafanikio ya Samia madarakani, wanahabari kutembelea miradi mbalimbali ni kwenye kurasa namba 3. Hii habari unaisoma kiundani zaidi ndani ya gazeti lako hili la Tanzania Leo. Habari ya michezo inasema kwamba Pablo aonyesha njia kutinga robo ni kwenye kurasa namba 24 wa gazeti lako hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Unaweza kusoma hii habari kuhusu Pablo kuonyesha njia kutinga robo. Habari zaidi subscribe tu kwenye channel yako ipendwa uweze kuwaenda na muda na kujua taarifa zina.